Jumba la Sinema.
Ni mwandishi mzuri wa music. Kama unaziona kazi zake kule mtandaoni, andika BenRoyal Pictures, utaiona jina ina sound nzuri sana. Na naamini hizi tuzo za best sound anastahili, ndo anatufungua hapa baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui.
Yeah, mimi nachora sana. Sasa nikaona mambo sasa hivi kila kitu ni digital, kila kitu digital, watu wanachora kupitia kompyuta, wanachora kupitia yani niseme ni digital, wanatumia vifaa ambavyo viko advanced sana. Nikakuta jamaa anachora, design graphics, nikasema mimi najua kuchora kutumia peni. Akasema sasa unaweza kuchora pia kutumia kompyuta kama una uwezo huo. Akanipa kifaa sasa hivi wanaviita kishikwambi, japo sisi tunaita pad.
Kishikwambi.
Yeah. Akanipa nikachora, of course design mchoro mzuri sana. Akasema sasa Beni, kwa nini usihamie huku kwenye hizi mambo? Nikasema inawezekana, inawezekana. Akaanza kunifundisha jamaa, akaanza kunifundisha, nikasema sawa, kama unanifundisha kwa hiki basi mimi nikasomee kabisa. Nilivyorudi chuo nikachukua hiyo editing, nikachukua course editing. Editing tu peke yake.
Peke yake.
Sijui kushika kamera, sijui kushoot kamera seti vipi. Nikasema nisome tu editing. Labda nitapata. Nikasoma, nilisoma very, very advanced. Yani nilisoma vizuri sana. Yeah, nikatoka pale na certificate yangu na pia kuna mtihani ambao nilikuwa nimefanya, nikasoma. Sasa zile graphics ambazo nilikuwa nazichora kule, nikaanza kukuta mbona vipo After Effects, Cinema 4D unazikuta. Kwa hiyo nikaanza kutumia art yangu ya mkononi kuingiza kwenye kompyuta. Na of course mimi nikidesign mchoro wangu kwenye kompyuta utapenda kwa sababu na fine art mkononi. Kwa hiyo najua nachokifanya. Ndio maana hata leo hii ningesema mimi niko vizuri kwenye editing. Of course niko vizuri pia hata kuchora nilikuwa nachora. Mimi nilikuwa kugeuza kama zamani, kwa watu ambao wa zamani wanajua kuna magazeti yale yalikuwa yanaitwa Sani, si unakuta katuni zile.
Katuni,
Basi mimi nilikuwa sinunui, nalikopi kama ilivyo, nachora kama ilivyo. Utatumia peni nyeusi mwanzo mwisho na kopi afu mpaka mwishoni.
Mpaka inaisha.
Kwa hiyo wewe unakuwa gazeti lako afu mimi nilikopi kupitia nini? Kupitia mkono. Kwa hiyo nikawa na uzoefu huo. Kwa hiyo nilikuwa naweza nikadesign michoro yangu, nikadesign nyumba, nikaa nalipua, naweza nikalipua nyumba, migorofa nalipua nini kwa sababu hivyo. Kwa hiyo nilivyokuja mtaani sasa, yes, sikuweka kama professional yangu. Nikachukua anyway, nimechukua nimeza chuo na nikatafuta kazi hapa na pale kutafuta kazi, nikaitwa naangukia Mbeya huko. Kwenu huko nyumbani. Nikakutana na jamaa wanafanya music hapo. Nikajiingiza kwenye nikawa produce muziki. Ni produce muziki mwaka 2014. Nikaproduce muziki. Sasa akatokea mtu akasema mimi nataka kushoot video ya Bongo Flava, vipi siwezi kupata mtu? Nikasema video afu mimi na idea ya editing, ila kamera kushika sijui. Labda tuazime kamera afu tujue. Kazi.
Yaani muazime kamera afu mjue mnafanyaje.
Nikazima kamera nikafanya, huwezi amini.
Ulishoot mwenyewe?
Jengo ni shoot mwenyewe. Ile ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Ni shoot mwenyewe, lakini nilifanya kitu kizuri sana na alipenda. Sasa mimi na tabia kitu alipenda akaanza kunisifia, unajua, akaanza kunishindanisha na watu ambao wanajua zaidi. Kipindi hiko wanafanya music wakina Kikunizo.
Kikunizo.
Fahamu. Umeona umefanya kama huyu. Ah, nikaogopa sasa. Wewe unanidanganya bwana.
Ukasema huyu ananipamba.
Huyu mbona anajua zaidi. Nika sasa hapa kama jamaa anataka kuniingiza huku afu kuna hela. Sababu ile video nilifanya video kidogo tu alinipa hela nzuri ambako hata kwa muziki sijaipata. Sema kumbe biashara ipo kwenye video, basi nihamie kwenye video. Sasa ili niweze kitu nikiweze, basi bibi mimi nikasomee. Mimi sipendi kufanya kitu ovyo ovyo.
Ukarudi tena.
Nikarudi darasani tena. Umeona, nikachukua kozi yangu miezi miwili, nimetoka nikaa najua jua, lakini pia kule ujue nikaa sijui siwezi kuseti kamera vizuri, nikampigia, nikafanya video yangu ya kwanza, movie yangu ya kwanza inaitwa PMD.
PMD.
Ile movie nilifanya kwa effect ambazo nimezitoa darasani. Kuna bro anaitwa Farid Uwezo, akaona ile movie akasema unafanya hivi uko wapi? Niko Mbeya. Mbeya. Mbeya unafanya kitu kama hichi, hebu njoo da. Nikasema serious bro? Akasema njoo.
Mara ya kwanza hiyo. Farid Uwezo anakuambia bwana uko wapi Mbeya?
Kwa mara ya kwanza of course alishtuka kwa sababu nilifanya kitu kikubwa afu kwenye video ya kawaida. Yaani kwenye niseme nitumia kamera kawaida, kipindi hiko kuna Nikon.
Nikon.
Nitumia Nikon. Yaani nikaenda Dar es Salaam nikakutana na bro akanielekeza baadhi ya vitu, namshukuru sana bro, nifundisha sana, nifundisha sana. Nikajua kumbe kuna kamera za sinema na kamera za picha. Mimi nilikuwa nikuta kamera yote tu bila shoot.
Hayo ni maneno yake Director BenRoyal, anatuelekeza harakati ambazo amepitia, changamoto alizokutana nazo. Hapa tuko katikati na bado tunaendelea. Nakwambia katika harakati zake za kwanza alianza kuchora, amefanya music, lakini mtu wa kwanza aliyesema bwana panda Masia, panda sijui gari gani, njoo Dar es Salaam, kuna vitu tutaongezeana, ni Farid Uwezo ambaye ndo Director BenRoyal anamwambia respect sana kwako. Ulipotoka kwa Farid Uwezo, Baada ya kufanya ile PMD. PMD ilizungumzwa Kiingereza, nimeiona hata mimi pia.
Sasa hiyo ya kwanza ilikuwa ya Kiswahili.
Ile ya kwanza ilikuwa ya Kiswahili.
Hii ni ya pili.
Ha. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa ya Kiswahili, ya pili mkaona muweke Kiingereza.
Yeah. Na hata hivyo PMD nifanya ile movie, kuna bro aitwa Sam Video Center, RIP bro. Yani umenipa akili sana, umenifundisha maisha bro, rest in peace.
Rest in peace Sam Video Center.
Na Sam Video Center alipofika, alivyoona ile trailer naye alishtuka. Kinafanyika Mbeya ipi? Ndiko Sam alikuwa ananunua filamu. Akasema naitaka hiyo filamu kwa bei yoyote ambayo utataja wewe. Sasa mimi sasa nitaja shilingi ngapi? Mimi movie nimefanya bure, nimefanya zero budget hizi.
Na ndo kwanza unaanza.
Nikamwambia mimi hapo kwanza nikaenda pembeni na wenzangu tu tumpige pige, wewe pige mwambie 500,000. Mwambie nikaenda nitakupa 500,000, akasema no, utanidai baadaye, nakupa 1.5 milioni. Yaani aliogopa kwamba mimi nitamdai baadaye, akasema nitakupa 1.5 milioni. Nishangaa kwanza, niliogopa. Kwa mara kwa kipindi hiko nilikuwa sina hata vifaa. Nilikuwa lazima vifaa vya watu na wananipa tu, yeah. Niliogopa 1.5 milioni kwa kazi kama hii. Mbona sasa mimi naweza kufanya zaidi hapa nikipata hela hii? Yeah, yeah bro. Nilivyochukua ile kazi, nilivyochukua ile hela, kumbuka nimetoka kwa Faridi Uwezo.
Ndio.
Nilikuwa sijapata soko ile filamu. Nimekuja Mbeya ndo nikapata soko ile filamu. Nimeuza ile filamu nikanunua kamera. Nimenunua kamera nikaanza kushuti kazi zangu.
Kamera ya kwanza kununua ya kwako sasa ilikuwa kamera gani?
Ilikuwa 60D afa niuze Kunizo. Kunizo nakudai. Niuzia pesa nyingi sana sasa nilikuwa sijui kamera. Ile kamera nauza 1,500,000 mpaka 1,200,000. Lakini Kunizo aniuzia 2 milioni.
Kamera 60D.
Yeah, mimi nimpigia simu dada yangu, dada mimi nataka nifungue studio, naomba niongeze hela, akanitumia 500,000 nikanunua kamera. Nikaanza kushoot shoot hapo.
Lakini bado hukukata tamaa.
Sikukata tamaa, nilishoot. Sasa hapo ndo nikaanza kupata tenda, wanakuja watu wanakaza sababu nimetoka kwa Faidi Uwezo. Nilipokuja hapa jina langu libadilika kidogo. Kuna dogo Tabelo katoka Faidi Uwezo anashoot vizuri sana. Hivi na hivi kwa mimi
Lile jina la kwanza likatoka likaja kwamba mtoto wa Faidi
Faidi Uwezo. Faidi Uwezo mimi kusema kweli alinipa upepo, ndio maana namshukuru sana. Alinipa upepo. Ndio maana nasema yani kila kitu kila hatua unayoipiga inatengeneza legacy. Yani inakutengenezea kitu kikubwa. Yeah, inakuachia legacy. Sasa mimi kutoka pale of course nitumia sana jina la bro. Ah, mtoto wa Faidi Uwezo, shote za Faidi hizi dogo anapiga zote. Sio kwa nilikuwa napiga zote, ni uongo, ni uongo.
Ila ile ulikuwa ukiweka vya kwake.
Yeah, anapata kwa sababu nilivyokuwa mwanzo na baadaye ikawa tofauti kidogo. Nikafanya kazi ya kwanza kabisa, ile kazi ni inaitwa Woman to Male nilifanya. Sasa wakanipakazia na mastaa humo ndani, nilikuwa mpaka nikaa naogopa Diana Kimaro, Grace Mapunda, Mzee Chillo.
First time unawadai.
Kwa mara ya kwanza director ni watu wakubwa.
Na tayari umekutana na baba, baba anakuambia tu washuti au
Ndio, ndio. Sasa nimezoea tu mimi kuwaona tu hivi, lakini si siku ile napewa kamera na washuti, nikasema na mimi hapa nasema kwa uwezo wangu. Nikafanya kazi ikawa kazi kubwa. I mean, Sam Video alipenda. Sam alipenda.
BenRoyal, hiyo kazi ya kwanza ambayo ina mastaa ina nini, ndo na wewe ndo kazi yako ya kwanza kufanya kukiwa na, yani unamshuti star yani.
Exactly. Ndo kazi yangu ya kwanza mimi kufanya na mshuti star. Alafu sio star moja, mastaa watatu.
Acha bwana.
Muda mwingine unasubiri wao ndo waseme, afu wanakuachia wewe, hey director tunakusikiliza.
Unaanza kufikiria niongee nini?
Kumbe ni hapa ndio, kumbe hii ndo chance yangu. Mimi wewe nikaanza na nawapanga, mzee utasimama hapa, mama utakuwa hivi hivi na hivi, utaongea hivi na hivi na hivi na hivi, utaingia na utatoka. Nikapata experience kuanzia pale, nikajiona mimi nimekuwa mkubwa. Kwa hata msanii mdogo akija anitishi, kwa sababu nimeanzia na watu wakubwa. Mimi nimeanza na watu wakubwa kufanya kazi. Kwa nilikuwa hata mtoto mdogo akija ambaye bana anafanya hivi na hivi, ujasiri wangu mimi ulianzia pale of course. Tukafanya kazi nyingi, tukakutana na Isalito, tukashuti. Kwa sababu hiyo kazi alikuwepo Isalito of course. Nikaa nimemzoea Isalito. Tukafanya kazi nyingine tena na Isalito, nikaona sasa mimi kwenye drama siwezi. Yaani sina uwezo wa kufanya drama vizuri.
Ngoja nijitafutie
Nitafute ngo yangu ambayo ndo nimesomea my effect sana. Kwa nini sihamie huku niwe nikaanza fanya action. Nikifanya action nikaona zinakubali. Zinakubali. Yaani kila movie nikitoa mtu anashangaa. Kila movie nikitoa mtu anashangaa. Nikasema kumbe na chumba changu. Yeah, na chumba changu acha nijifungie huku. Kwa kwanza pale nikajifungia chumba changu kwamba mimi nafanya action. Tabia nikifanya action mtu anashtuka kwamba hata bongo tunaweza. Oh, ni movie yangu, nikitoa movie yangu yote, hii sio bongo wewe, hii sio bongo. Ni uwanja ambao mimi najivunia kwa sababu naamini hata kama wapo watu, lakini pia kile kitengo nakiweza.
Asante. Hata kama wapo watu, hichi kitengo cha action BenRoyal ana chumba chake. Yaani unapozungumzia ma editor ambao wanafanya vizuri kwenye action Tanzania, Basi muweke namba 1, uwezi ukasema namba 2 au namba 3. Mimi namuweka namba 1 kwa sababu hakuna mtu au hakuna editor ambaye ameipindua au amechukua mkanda wake au amechukua hiyo tuzo yake ya best editing. Ninachokukumbusha mtazamaji kwamba kama wewe ni director, ni kameramani ambaye una survive, yani unaanza kujitafuta wakati huu, ni kuchukua madini machache kwamba kitu cha kwanza alichotuambia BenRoyal, usikate tamaa na vitu vya Mungu mwachie Mungu tu. Yani kuna wakati wa Mungu ambao ukifika Mungu aulizi au hakuna mtu yoyote wa kupinga. Safari yake tumeiona ya toka ameanza mpaka sasa amefika. Na amefika kwa kishindo. Kwa hiyo mimi ninachomshukuru zaidi BenRoyal kumwamini Mungu katika kazi yake na maneno machache aliyoyazungumza kwamba kwenye hii category mumwachie yeye mwenyewe, na tayari tunaona anafanya kitu kizuri zaidi. BenRoyal, tuje kwenye filamu yetu ambayo imechukua tuzo 6. Tumejua historia yako sasa na tunataka kujua sasa hii filamu ambayo imechukua tuzo 6. Tuanze na filamu. Ni short film, ni feature film au ni series?
Na hii ni feature film inaitwa Jungwa. Yeah, inaitwa Jungwa.
Kuna mfumo wa madirector, unakuta kazi ile ikiwa nzuri zaidi wepesi kuiwekea series. Kwenye Jungwa kuna lolote?
No, hapana, mimi na series zangu nazifanya. Mimi kwanza watu wajue series na feature film wajue, afu waweze kutofautisha. Series ni kazi ambayo unaweza kaifanya hata kwa haraka haraka. Unaifanya, unajua unaweza kukusanya mdogo wangu Ndongolo hapa njoo. Boni njoo, ni tunapiga series hapa. Series mtu anaweza kana anatokea hata kwao. Mdogo wangu leo tunapiga episode nyingine. Piga episode moja, mnapumzika hata wiki mbili, njoo tupige nyingine, pumzika wiki mbili. Lakini filamu inataka budget kwanza. Inataka budget kubwa. Inahitaji pia muda. Lakini pia inahitaji akili nyingi. Ya, unajua aina ya kazi ambazo nafanya mimi zimejaa ufundi sana sana. Nikisema nifanye series naweza nikatumia hata miaka 3. Alafu na kazi nikaa na episode 20 tu. Kwa sababu zimejaa ufundi mwingi. Series hizi tunashoot, hatushoot, shoot, shoot tuweke. Of course unafanya series nzuri, lakini sasa series ukisema uweke budget series utaingia hasara sababu inakuwa ni kazi ndefu. Ni hii story siwezi kuifanyia series. Siwezi kwa sababu kwanza hadithi yake ilivyo inajitosheleza.
Na ishoot hii filamu ulitegemea kwamba utaipeleka kwenye tuzo? Maana mpaka zinakusanywa mimi sikutegemea kama umeishamaliza kushoot.
Yeah, nisiwe mnafiki, hii filamu nilifanya special kwa ajili ya tuzo.
Ilikuwa special kwa tuzo.
Special kwa ajili ya tuzo.
Ndio maana ikaondoka na hela nyingi.
Yeah. Tofauti na Operation Mtende 2, sikufanya kwa ajili ya tuzo. Sikufanya kwa ajili ya tuzo mpaka ndugu zangu kama wananiambia, bro, peleka movie basi kwenye tuzo vipi? Nikasema namna mimi sina movie ya tuzo. Peleka hiyo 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 Operation. Nikasema bana Operation bana mabunduki kiasi mabunduki watatuzoea. Peleka, nikapeleka, na maana hata ushindi wake ulikuwa sio mkubwa.